Nilimuita Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, wakati huo Mheshimiwa Ahmed Shabiby, Mheshimiwa Venant Protas na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo wanajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kusema naunga mkono hoja na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja na mapendekezo mengi na kwa kweli kwa kuchukua maoni ya wabunge na hasa katika maeneo ambayo tuliyasema kwa hisia kubwa. Kwa hiyo nianze kwa kuunga mkono hoja, lakini nianze kwa kuipongeza sana serikali kwa kazi nzuri ambayo inafanya kwenye jimbo langu la Geita na mkoa mzima wa Geita. Mheshimiwa Waziri, lengo letu kubwa hapa ni kushauri namna ya kutafuta pesa alafu tukatumie pesa ambazo tumeziomba kwa miezi mitatu. Sasa mimi nianze na eneo la madini. Kwa mujibu wa taarifa yako, eneo la madini limekuwa kwa takriban asilimia 10.6 na haya ni mafanikio makubwa sana, lakini nina mapendekezo na ushauri katika eneo hili. La kwanza ni kushauri na nishauri serikali kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya CYP. CYP tulizo nazo ambazo ni za serikali zilijengwa kama vile za majaribio. Sasa imethibitika kwamba wachimbaji wengi wanahitaji CYP nyingi ili kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo ofisi yako, wizara yako itoe pesa nyingi, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za sasa wachimbaji wanachangia takriban asilimia 40 ya dhahabu ambayo inauzwa nje ya nchi. Kwa hili ni eneo ambalo tunaomba serikali iweze kuwekeza zaidi. Lakini la pili, katika eneo hili tuna Watanzania wenzetu na raia wa nje wengi ambao wamekuja wakachukua PL. Wamechukua PL wakatokomea. Wengine wana miaka 10, wengine wana miaka 5, wengine wana miaka 20. Kila mwaka wanachokifanya ni kulipia na kujificha. Nimetoa mapendekezo katika michango yangu huko nyuma kwamba wengi wanafanya kama vile kutegesha. Serikali ije na mkakati, mifumo ituambie kwamba huyu mtu ana PL hii kwa takriban miaka 10 na haizalishi, na iweke ukomo wa mtu kukaa na PL bila kuitumia, kwa sababu kama tuna wachimbaji wadogo wanachangia kwa asilimia 40, lakini tunaruhusu mtu anakaa miaka 20 na PL haitumii, hafanyi nini, wakiingia wachimbaji wadogo kwenda kufukuzwa, ni sawa sawa na kusema kwamba tunatafuta pesa tunazo, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tubadilishe utaratibu. Wachimbaji lazima anapochukua PL atoe mpango kazi na aitumie. Asipoitumia, wizara ipewe mamlaka ya kubadilisha. Mheshimiwa, eneo la pili, nakushukuru sana kwa marekebisho ya kodi. Tulikuwa na mgogoro mkubwa sana kwenye kodi. Wachimbaji kila anapokwenda kuuza walikuwa wanabishana na TRA. TRA akiona umeuza bilioni 1 anajua hii ni faida, lakini palikuwa na gharama kubwa. Na kushukuru kwa asilimia 2 ambayo umeleta. Sasa ombi langu Mheshimiwa Waziri, mimi nimefanya biashara kabla ya kuwa mbunge. Tumepitisha asilimia 2, watu wako watakapoona watu wanafanya biashara na turnover inakuwa kubwa, watageuka tena. Ninaomba ofisi yako na maeneo yako waheshimu mambo haya ili turuhusu wachimbaji na watu wengine waweze kutumia mifumo ya kibenki, kwa sababu wachimbaji walikuwa hawawezi kutunza hesabu. Wachimbaji kwa nature ya kazi yao anafanya kazi ngumu mpaka kuja kufika kwenye kuuza mazao kabla ya kuanza kupata faida. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana hapa Mheshimiwa Waziri, lakini naomba sana isije kabadilika baada ya muda mfupi. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, tunakubaliana kwamba katika nchi hii tumezungukwa na mito, tumezungukwa na maziwa na tuna maeneo mengi kwa ajili ya kilimo na mifugo. Naomba ni shauri serikali, bado hatujatumia vya kutosha uwepo wa maziwa, uwepo wa mito, uwepo wa bahari, lakini bado hatujatumia vya kutosha eneo la mifugo. Nimeangalia kwenye maeneo ambayo umeyawekea msisitizo, umeonyesha kwamba unakwenda kufanya tathmini na kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais. Lakini ukiangalia vizuri nature ya failure ya kwenye mifugo inategemea na uwezesho ambao mnaupeleka. Tuna ranchi 7 Tanzania. Ukienda pale Mwabuki utagundua kwamba hawa watu wako dhaifu hali. Wako pale wana mifugo ambayo Imeshakaa miaka. Ukienda hapa Kongwa utaona jinsi shamba lilivyochakaa. Kwa utashangaa ukija kwenye budget, hawa wanamiliki karibu watumishi 2000 kwenye nchi nzima. Ukija kwenye budget, kurugenzi inayowasimamia ina pesa nyingi kuliko watu walio kwenye senta za utafiti. Sasa utaona hapa hakuna seriousness. Kama tunataka kufanya mabadiliko, lazima tupeleke pesa nyingi zaidi huku kwenye lanchi ili waweze kuzalisha mitamba mingi zaidi. Nimeangalia kwenye taarifa wamezalisha mitamba 1000. Mitamba 1000 kwa nchi ya watu milioni 60, huwezi kutransform ng'ombe milioni 36. Wanatakiwa wapewe pesa nyingi, wafanye mabadiliko, tuwatoe wafugaji kwenye mifugo hii midogo midogo ambayo ina kilo ndogo na wanakimbizana nayo kwenye mapori na serikali na maeneo hakuna, kwenye kufuga mifugo ya kisasa. Sasa jambo hili haliwezi kufanikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utafiti, tutoe pesa kutosha kwenye miundombinu, tupeleke wataalamu, alafu hawa wasambaze hii mitamba na mitamba bora kwa wafugaji wengine. Mheshimiwa, jambo la tatu ni kwenye uvuvi. Ukiangalia vizuri, tumeanza kuzungumza uvuvi kwa miaka mingi. Wewe umesema umetoa exemption ya tozo na VAT kwa wanao export. Lakini nasoma kwenye taarifa yako sioni wapi umehamasisha uvuvi kwa kutoa kodi kwenye fishing gears, kwa sababu kinachosababisha sasa hivi tunauza kidogo ni gharama ya uwekezaji kwenye uvuvi. Ili kuzalisha ili kuleta kuzalisha kuongeza uzalishaji wa samaki ziwani, ziwa Victoria au baharini, unahitaji kuwa na zana za kisasa. Tunahitaji kuwa na outboard engine, tunahitaji kuwa na boats zenye fibers, tunahitaji kuwa na watu wana fish finders, tunahitaji kuwa na nets ambazo zimekuwa vinginevyo huwezi kuongeza uzalishaji kwa sababu utakuwa na wavuvi wadogo wadogo wanaokomea mlingotini. Na mkakati wa serikali wa kuanzisha boti za uvuvi tumeuzungumza leo mwaka wa tatu, karibu mwaka wa nne, hatujaona productivity yoyote inayozungumzwa hapa. Kwa maana yake ni nini? Tunaendelea kuwategemea wavuvi wadogo wadogo ambao kwenye kodi hapa ni kama vile wamekuwa marginalized, serikali haikuonesha kwamba wanatakiwa wakuzwe, walelewe, waweze kuwa productive kwenye nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi ni ombi langu na nikuombe sana, kama tunataka kuongeza uzalishaji kwenye maziwa na hasa kwenye kilimo cha samaki ziwa Victoria na maeneo mengine, dunia nzima sasa hivi wanapata samaki nyingi kwenye cages, lakini it is too expensive kuinvest kwa sababu mwanzo utahitaji zaidi ya milioni 50 na hakuna mvuvi wa Tanzania ambaye anaweza kuinvest milioni 50 kwenye cages akaanza kupata pesa baada ya mwaka mzima. Naunga mkono hoja Mheshimiwa, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kanyasu. Nilimuita Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia. Mimi nitachangia masuala ya bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini si kwamba nitachangia, ni kwa sababu labda kuna sintofahamu fulani, lakini nitachangia yale ambayo hata kama isingekuwa na uwekezaji, lakini haya ningeyasema kwa sababu nilishasema kwamba nitasema. Cha kwanza nataka niseme tu na nitoe rai kwa mawaziri wetu kuhusu kuboresha mkataba wa utekelezaji huu unaokuja, ni lazima yazingatiwe. Lazima tuzingatie mkataba wa utekelezaji, tusiyapuuze maoni ya wananchi, kwa sababu sio kila mwananchi anayechangia basi anakuwa mpinzani wa serikali. Hapana, wako watu wazalendo ambao wanachangia kwa manufaa ya nchi. Kwa hiyo tuchukue mawazo hayo mazuri yaingie kwenye hii mikataba ya utekelezaji, tusiwaone kwamba ni watu ambao labda wanapinga. Lakini nachotaka kusema kwenye uwekezaji kwenye bandari, ndugu zangu, ni kitu cha msingi sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu sasa hivi, nafikiri karibia kipindi cha 4 katika kamati ya miundombinu. Tumetembelea bandarini pale zaidi ya mara 5 6. Ukisikiliza bandari kwa watu na yale mapato unayoambiwa kwamba yanakusanywa, tofauti na faida wanayoileta. Niwape mfano tu. Kwa mfano mapato ya 2021/22 ilikuwa ni bilioni 100, bilioni 1144, trilioni 1.144. Matumizi ni bilioni 805. Faida ni bilioni 339. Kwa hiyo ukiangalia yani matumizi ni 73%, faida ni 27%. Hilo ni tatizo. Kwa nini nasema tatizo? Faida ni ndogo, matumizi ni makubwa. Lakini ukija hata kwenye, ukiangalia ushushaji wa mizigo, 2019/20 tumeshusha tani milioni 17.2. 2020/21 milioni 17.6. 21/22 milioni 20. Sasa napotaka kuja na nia yangu ya kuzungumza, kama reli ya standard gauge tunayoijenga ina uwezo wa kubeba tani milioni 25 peke yake, ambayo imezidi uwezo wa bandari. Hapo bado reli ya kati tunaifanyia ukarabati, hapo bado reli ya Tazara tunaifanyia ukarabati, hapo bado kuna malori ya nchi nzima itabidi na maana kwamba yasimame. Kama hii reli moja tu ya standard gauge ikichukua tani milioni 25 wakati bandari uwezo wake ni milioni 20, ina maana hakuna lori hata moja litakalofanya kazi. Sasa athari yake ni nini? Athari inakuja moja. Kwenye malori tunaona kama yanaharibu barabara, yanaleta matatizo, lakini ndio yenye mchango mkubwa na yenye ajira nyingi kuliko sehemu yote kwenye nchi. Lori moja likitoka hapa kwenda Rwanda au Burundi linatumia lita 2000 ya mafuta. Kodi ya serikali kila lita inachukua shilingi 1200. Kwenye 1200 ina maana lori likienda hapa na Burundi katika lita 2000 ina maana kodi inachukua milioni 2 na laki. Lori likienda mara 4 Rwanda au Burundi kwa mwezi ina maana ni milioni 8 na laki 8. Na ukiangalia mfuko wa barabara, nimeona hapo wabunge wengi mnasema barabara ndio zinafungua uchumi. Barabara zinatengenezwa na magari kwa sababu zinatengenezwa na kodi ya mafuta. Kwa hiyo kama bandari yetu isipofanya vizuri, tunasema tu reli ikija barabara zitapona. Na mfuko gani utakayetoa hela ya kutengeneza barabara kama malori hatupata mzigo? Cha msingi ni kuhakikisha kwamba bandari inafanya kazi ya ziada, kuhakikisha kwamba treni zinafanya kazi na malori nayo yanapata mzigo wa kutosha. Leo hii ukisema usimamishe malori, ina maana umeshapoteza ajira zaidi ya milioni 1, kwa sababu tayari malori yapo zaidi ya 100,000. Kwa hiyo kila lori moja lina tingo, lina dereva, mafundi. Ukija malori yanakopita kuna magesti, kuna mama ntilie, kuna kila aina. Ina maana miji yote ambayo pembezoni isiyopitiwa na reli, ina maana nayo itakuwa ndo biashara yao imekufa. Kwa hiyo cha msingi tuzingatie, tuweke mikataba yetu vizuri, lakini lazima tuweke uwekezaji. Bila uwekezaji haitowezekana. Kingine katika kupitia bandari, tutabadilisha ma-MD wa bandari, lakini hakuna kitu. Nataka niwaambie nchi hii wazalendo ni wachache, wapigaji ni wengi. Pale pale bandarini utakuta mashine za kushusha inaambiwa imekufa wakati haijakufa. Alafu kuna watu wenye tenda kuleta spare wanaingia na kagari, wakitoka ambapo tumetengeneza milioni 500, kumbe ile mashine haijakufa. Alafu kuna kingine ambacho tulikigundua, hata zile meli ambazo zinapaki kule nje, hata waziri mkuu juzi amesema kwamba demurrage charge ni dola 25,000, lakini ziko meli zinalipwa demurrage charge mpaka dola 35,000 ambaye karibia milioni 95 ile kupaki tu. Kwa hiyo wakiharibu hivi vifaa, wanafanya mpango na hawa watu wa bandarini, wakiharibu vile vifaa Zile meli kule zinatengeneza faida huku zimesimama, kwa sababu analipwa chaji ya milioni 95 ya milioni 58 mpaka 60, huku meli imesimama. Kwa hiyo kwenye uwekezaji wa bandari ni muhimu, na Watanzania tusiogope uwekezaji. 2014 alikuja hapa Qatar kuja kuwekeza kwenye ndege, tukaona ameenda sasa hivi Rwanda Air. Rwanda Air 51% ni ya Qatar. Sasa hivi anajenga uwanja pale iwe hub. Kwa hiyo maana Watanzania, wa Kenya, watu wa Afrika Mashariki na Kati, tukitaka kusafiri kwenda Ulaya, kwenda wapi, twende tena tukapandie Rwanda. Kwa hiyo tusiogope, kama uwekezaji serikali ilishashindwa, imeshindwa. Kwa hiyo tuache wawekezaji, lakini wawekezaji wenye mikataba mizuri yenye manufaa na nchi wawepo. Lingine ni masuala ya viwanda hivi vya nguo. Muda umeisha au unaendelea mzee kidogo? Viwanda vya nguo, tusizungumze habari ya viwanda vya nguo vya Tanzania.
Mheshimiwa, tumia sekunde 30 kumalizia muda wako. Nyongeza hiyo.
Hii nilikuwa nataka nizungumzie vitenge. Sasa hii habari ya dakika 30 haiwezi kutosha. Asante. Naongoja.
Haya, tunaendelea. Nilimuita Mheshimiwa Venant Daud Protas aweze kuchangia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mmoja wa wachangiaji katika bajeti kuu ya serikali. Kwanza awali ya yote nianze kwa kuipongeza serikali kwa bajeti hii nzuri, lakini kwa kuipongeza serikali kwa utekelezaji wa bajeti iliyopita, kwa sababu tunakwenda mwishoni mwa utekelezaji wa bajeti wa 22/23. Na Mheshimiwa Waziri nikupongeze, yako mambo yamekwenda majimboni kwetu ni mazuri mazuri. Hii yote imesababishwa na Mheshimiwa Rais, lakini na wewe mshauri wake kwa upande wa fedha umemshauri vizuri. Sisi tuleteeni mafedha, wananchi tuliwaahidi maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanza haraka haraka, kwanza mimi nianze kwa kuipongeza Wizara ya Kilimo. Imetusaidia mwaka huu wakulima wengi walilima waliitikia mwitikio mkubwa katika kujiandikisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, na haya yote yalichangia baada ya Mheshimiwa Rais kuweka bilioni 150 kwenye mbolea za ruzuku. Na Mheshimiwa Waziri pamoja na kuwa na changamoto nyingi za upatikanaji wa mbolea, lakini alijitahidi kwa asilimia zaidi ya 80 wakulima kupata hii mbolea kwa wakati. Lakini nikuombe kwa mwaka huu jitahidi sana mbolea ifike, kwa sababu kuna mbolea nyingine ilibadilika kuwa sumu, badala ya kukuza